Mwanadada Wema Sepetu ni mwanadada mzuri mwenye sura ya kuvutia, ni mwanadada mwenye umbo la kuleta utata nchini Tanzania. Mwanadada Wema Sepetu ni kati ya wanawake wenye bahati sana nchini Tanzania. Ikumbuke akiwa na miaka 18, mwanadada Wema Sepetu alishawahi kuwa Miss Tanzania mwaka 2006. Mwanadada Wema Sepetu licha ya kuwa Miss Tanzania tu, lakini pia ni mwigizaji. Wema Sepetu, watu wengi wanapenda kumuita Wema Sepenga. Wema Sepetu ni mwanamke ambaye lijali amevutia watu wengi sana. Ikumbuke kwamba mwanadada Wema Sepetu baada ya kwenda kuiwakilisha nchini Tanzania kwenye Miss World hakubahatika kuingia kwenye semifinalist, yani katika wale 17 bora hakuingia pale, na hivyo ikawa tamati ya umisi wake Tanzania ikiwa mwaka 2006. Mwanadada Wema Sepetu alirudi nchini Tanzania na kufanya shughuli mbalimbali. Alianza kufanya shughuli za kuigiza. Yes, kwa bahati nzuri mwanadada Wema Sepetu alikuwa ni mzuri sana na mwenye mvuto wa hatari. Kwa hiyo aliigiza na marehemu Kanumba kwenye ile movie ya kwanza inasema A Point of No Return, ambapo Steven Kanumba katika ile movie aliigiza kama tajiri ambaye ana pesa sana lakini mshirikina. Na muda huo Wema Sepetu alionekana kama hamtaki yule tajiri ambaye ni mshirikina, huku wazazi wake wakimtaka yule tajiri na mshirikina amuoe Wema Sepetu. Na ndipo hapo nyota ya Wema Sepetu ilipoanza kung'aa kutokana na uigizaji wake bashasha akiwa mtoto mdogo sana. Wema Sepetu aka Wema Sepenga, muda huo alitokea kumpenda kijana fulani ambaye anaitwa Diamond Platnumz. Ikumbuke kipindi hicho Diamond Platnumz ndio alikuwa ametoka kuimba wimbo Wakamwambie na Mbagala. Alikuwa bado ana jina dogo sana na Diamond Platnumz alikuwa bado hajapata umaarufu. Elimu yake ya form 2 Diamond Platnumz ilikuwa ndio inaanza kumsaidia kutokana na uwajibikaji. Diamond Platnumz alishawahi kuhojiwa na akasema alimpenda sana Wema Sepetu kwa sababu Wema Sepetu ni kati ya wanawake ambao yeye hawezi kuwasahau. Diamond Platnumz anasema kwamba Wema Sepetu ni mwanamke wa kipekee sana maishani mwake, yaani anaweza akapitia wanawake wengi kama unavyomjua Simba, lakini asimsahau Wema Sepetu. Jambo la kwanza ambalo Diamond alisema kwamba hawezi kumsahau Wema Sepetu ni kwamba dada Wema Sepetu alimfundisha kuongea Kiingereza. Hilo ni jambo la msingi sana kwa sababu hadi sasa hivi Diamond anapanda ndege, hatumii hata madalali kuongea na watu kwa sababu anajua kuongea Kiingereza. Wema Sepetu, ongera kwa kumfundisha Diamond Platnumz Kiingereza. Lakini kitu kingine Diamond Platnumz alisema Wema Sepetu anacho, alisema Wema Sepetu ni mwanadada ambaye ukiwa naye huwezi ukachoka, huwezi ukajuta. Anasema kuna vitu alikuwa anamfanyia hajawahi kufanyiwa na mtu mwingine. Hongera sana mwanadada Wema Sepetu kwa kufanyia hivyo Diamond Platnumz, mpaka anasema hawezi kukusahau. Lakini Diamond na Wema Sepetu walipishana kidogo kutokana na maslahi na mziki wa Diamond kuwa juu. Diamond alianza kudate na watu mbalimbali wenye umaarufu zaidi. Kumbuke Diamond akaja kudate na mtu fulani ambaye anaitwa Zari the Boss Lady. Huyu ni mwanamke ambaye tumemzungumzia sana leo, sitaki hata kumzungumzia kwa sababu yuko karantini kule South Africa, ametulia na familia ya baba Dangote akiwepo Tiffah, Nillan na wengine watoto wa Ivan. Leo tunaenda kumzungumzia Wema Sepetu aka Wema Sepenga, mtoto mwenye lips denda, mtoto mwenye shape, mtoto anayejiheshimu, mtoto anayefanya kazi kwa kujituma. Mwanadada Wema Sepetu ni kati ya wanadada ambao wanajituma sana kikazi. Kumbuke kwamba leo hii Wema Sepetu ana app ambayo ukienda Google ukidownload kwenye Play Store unaipata, inaitwa Wema App.
Wema App inaweza ikakusaidia ukapata shughuli zote ambazo unaweza Wema kama yeye anazifanya. Unaweza ukajua Wema anafanya atakuwa na nani kwenye kuku Wema atakuwa na nani kwenye shughuli zake. Wema Sepetu bwana, safari hii ameleta mpya. Wema Sepetu kwa kipindi hiki ameleta jambo la kuleta msisimko ndani ya Watanzania wengi. Watanzania wengi wamefikiria sasa, wameona sasa Wema amefika mahali pabaya. Ikumbuke wiki mbili zimepita, Wema Sepetu alimkaribisha Harmonize. Harmonize tutamzungumzia sana kwa sababu tunamjua ni kati ya watu ambao walitoroka WCB na kwenda kupambana katika maisha yao, na sasa hivi wanafanya vizuri katika mziki wao akiwa na lebo inayoitwa Konde Gang. Yes, alipoenda Harmonize katika Konde Gang, watu wengi waliongea maneno mengi sana, wengine wakaanza kuongea vitu vingi sana, na siku ile watu walikuwa wanajua kabisa Diamond Platnumz ndo ataenda kupika na Wema na kukumbushia vipolo. Kama unavyojua mzee mtu mzima hajawahi kufeli, lakini cha ajabu alienda Makonde huyo ambaye alikuwa kipindi kile alisema yeye anapenda sana kula ugali na dagaa, jambo ambalo watoto wa mjini siku hizi walishalisahau. Wamezoea kula chips na mayai ya kisasa ambayo yanaleta madhara sana katika miili yao na kufanya miemko ya mara kwa mara na kupungua kwa nguvu zile. Yes, mwanadada Wema Sepetu bwana ameleta mtafaruku sana nchini Tanzania baada ya kuonyesha mapenzi ya dhati kwa mpenzi wake wa zamani Diamond Platnumz. Wema Sepetu akiwa anahojiwa ameongea kwamba yes, kitendo alichofanya Diamond Platnumz cha kutoa mamilioni kwa watu au kwenye nyumba 500 zilizoathirika na ugonjwa wa corona ni jambo la msingi sana. Kwa namna moja au nyingine, amempongeza mpenzi wake huyo kwa kufanya hilo wa zamani kwa kufanya hilo jambo zito sana. Lakini wanamzengo hawakuishia hapo. Queen Darlin, dada yake Wema Sepetu, dada yake Diamond Platnumz amekomenti na kufurahia sana kitendo hicho. Ameandika wow, akaweka vimoji vya moto akifurahia kuona kwamba dada yake kaka yake anapata mpenzi wake ambaye alikuwa naye muda mrefu. Kumbuke kwamba Queen Darlin na Wema Sepetu ni marafiki wa kitambo hicho na wanapendana sana, na inawezekana kwamba Queen Darlin anampigiaga sana Diamond, yani anatamani sana Diamond na Wema Sepetu warudiane. Lakini Diamond pia alivyoona Wema Sepetu ameappreciate mchango wake bwana, naye ameongea mazito na kumshukuru akasema asante sana dada Wema, asante sana Wema Sepetu, yes, moyo wako mzuri uendelee kuwa hivyo hivyo. Haikuishia hapo, ndugu yetu naye Levan kama kawaida, naye kwenye peji akagusa gusa vi-emoji fulani vya kushukuru. Na haikuishia hapo pia tumemwona mwanadada Zuchu. Ikumbuke kwamba Zuchu ni kati ya wanasanii ambao wako chini ya lebo ya WCB na wanafanya vizuri sana, na inasemekana kwamba Zuchu hapo katikati watu walianza kufikiria labda namna gani vipi mzee Diamond anapiga mambo fulani kutokana na ukaribu, lakini Zuchu kwa Diamond kama mtu na mdogo wa mtu, yani ni mtu ambaye anaheshimiana sana na Diamond kutokana na mahusiano mazuri ya Diamond Platnumz pamoja na mama yake Zuchu, yani Khadija Kopa. Diamond anamuona kama mama yake Zuchu ni kama mama yake, na hivyo Zuchu amekuwa kama mdogo wa Diamond na wanafanya mziki, na Zuchu anaonekana kupendwa na watu wengine. Naye Zuchu amecomment vitu fulani hivi akishukuru pale akisema my lovely dada. Yes bwana we, ndo mpango mzima. Wema Sepetu yuko kwenye trending na watu wengi sana wamesapoti, watu wengi sana wamefurahia. Yes, unajua mahusiano kati ya Wema Sepetu na Diamond Platnumz ni kati ya mahusiano ambayo watu wengi sana wanatamani Diamond Platnumz warudiane na Wema Sepetu. It's me Golden Voice. Yeah, ni mimi Golden Voice, sauti simba, sauti ya mnyama, sauti nzito, sauti ya mtetemo. Naendelea kukupa habari pindi tu zitakapotufikia mtandaoni. Asante sana kwa kuangalia TV yetu pendwa. Ndugu mpendwa mtazamaji, usisahau kusubscribe, kushare na comment, na sisi tutakunyapia tu pindi tu habari zitakapotufikia. Asante sana.